Ndiyo, kwenye kila posti yake ya furaha inayokuhusu wewe, unahusu imelengwa huzuni yako. Uliufata moyo wako kama ulivyosimuliwa na walioumizwa kabla yako. Vipi, barabara ndo ile ile au? Humwoni tena akijali hisia zako. Ahadi ya kumwombea kwa Mungu ampe anachopenda, ulisahau kujiweka na wewe kwenye hiyo dua. Umetamani angekwambia hakuhitaji mkiwa sirini kuliko sasa anavyokataa salamu yako hadharani. Uhuba halisakafiwi. Ukitumia simenti ngumu kuyajengea mapenzi uzio, wapo watakaoruka ukuta. Tutume sisi rafiki zako. Labda tukishindwa kumweleza unavyojisikia wewe, tutamwambia tunavyojisikia sisi kuhusu wewe. Mapenzi yanauma usisikie, ni kama msiba. Tena msiba mzuri ukialikwa tu, usikutokee wewe. Hakuna tena cha kuiunga nafsi yake na yako. Kiranga komo na furaha imekoma. Hili suala halitaki mganga rafiki yetu, maana siku hizi dawa zao ni kwa ajili ya kulinda wasikimbiwe tu. Usihisi kuwa hakuna kinachomuumiza kwa kuamua kuishi mbali na hisia zako. Anaumia, anajikaza tu ili akafanye mtihani kwingine kwa kutumia somo alilopata kwako. Ulizama kwenye mapenzi, mlitakiwa mzame wote ndugu. Ona sasa unahangaika kutoka nchi kavu na uliyeenda kuoga naye hayupo. Hakuna huruma kwenye hili. Kama kwako walipata furaha nusu, kuna nusu kaiona kwingine ili awe nayo kamili. Tafuta nusu zako mbili na wewe. Achana na kauli za mapenzi basi, hilo neno lipo kwa ajili la aliyekufa tu. Moyo ukiwa unadunda, kuna mahali kwenye moyo huo patamdundia mtu. Mapenzi ndo lugha ya asili inayoeleweka kwa kila kiumbe hai. Iongee chumbani usiku mnene, utaisikia mtaani mchana wa jua kali. Mkipendana tutaona tu. Na kukumbusha tena, rafiki zako tupo. Njoo nyumbani tusimuliane atakayoyakosa huko alipoenda, wakati tunajua kuwa stori zetu hazimrudishi. Njoo nyumbani tutete rafiki yangu. Hii ni Sauti ya Ndongosi kutoka Lokoma TV. Cha kufanya ni kusubscribe, kushare, kulike na comment ili wewe uwe mmoja kati ya sisi.